Hizi dada ni nyingi hazivukiki. Kibao. Majina gani?
Mimi naitwa Khatibu, dereva wa daladala wa Kawe au Baba Aiman.
Bwana Baba Aiman.
Nakaa Tegeta Na watoto watatu.
Una mtoto mmoja tu? Bwana wewe.
Na Nusrat, na Naifat, na Kaila, na Aiman.
Bwana. Kwa nini ai ai?
Eh?
Kwa nini ai ai?
Islam shekhe.
Viongozi hamna viongozi. Viongozi hapa.
Uongozi upo.
Wako wapi viongozi? Viongozi wapi?
Sio kuonyesha kiongozi.
No, soge viongozi, nataka viongozi. Viongozi wa hapa tujue. Je, wanajua nini swala la mpira? Wasaidie. Okay. Kiongozi bwana, tunatafuta kiongozi wa hapa eneo la Kawe, wa madereva madaladala wote. Hayupo? Wa Kilima. Kilima yuko wapi?
Yupo kiongozi alikuwa hapa.
Vipi?
Safi, niambie kiongozi. Safi kwema? Ndio.
Bwana, mimi ndio kutoka 7 Media bwana.
Unamshukuru Mungu.
Bwana, tumefurahi sana kuona bwana. Bwana kiongozi yeye ndio mjumbe hapa.
Huyu ndo mjumbe na sisi ndio viongozi wenyewe hapa.
Bwana, sasa wewe si mdau wa mpira?
Mimi mdau wa mpira.
Mechi ya juzi unaonaje bwana kati ya Simba, si nani kati ya Taifa Stars na Ethiopia?
Da.
Matokeo yale, je, tutatoboa?
Changamoto. Morocco anatufelisha. Morocco anatufelisha. Wachezaji wapo wengi. Tena wengi, yani wazuri kweli kweli yani. Hivi ana kila sababu moja hapo anaweza kutoa sababu ya msingi hata sababu hata mbili za kumwacha Awesu Awesu kumuunganisha katika kile kikosi.
Kila mtu asiwehusu.
Mkubali nilichokwambia?
Wewe Awesu Awesu unamwachaje? Awesu Awesu unamwachaje? Mbaraka Majogoro yupo South Africa kule anacheza, twende kwenye kiwango vya juu unamwachaje? Huyu Kevin John unamwachaje? Tatizo quality. Wachezaji wa Tanzania hawana quality. Sasa basi tutafute wachezaji wetu wenye quality waweze kucompare na wale wenzetu. Unamwacha kama Kevin John? Huyu Charles M'Mombwa, Morris Abraham ule unamwachaje?
Ile mechi mimi nimeangalia, ila kuna baadhi ya makosa ambayo mimi kama mimi nimeona ni upande wa kocha. Umeona? Sisi kama Taifa Stars tuna wachezaji wengi sana tu ambao wanacheza nafasi mbalimbali, umeona? Lakini sasa ninachoona kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaruhusiwa kucheza namba ambazo sio sahihi.
Msuva hawezi kucheza timu ya taifa kwa sababu hana timu ya klabu. Sasa hivi imekaje? Uone kama ndo unamkosa mtu sasa.
Hiyo sheria ya mchongo bwana. Wewe inabidi uangalie tu bwana, wewe mzoezi anafita na mazoezi. Kwani wewe mtu usipocheza kwenye klabu ndio kwamba kiwango kimeisha?
Wanaamini mazoezi kule.
Kwani yeye afanye mazoezi binafsi? Mbona ukiangalia mazoezi binafsi?
Hatumuoni. Watu hawamuoni. Watu hawamuoni.
Si muite kwenye timu acheze afanye mazoezi, kwani lazima umpange?
Hii sheria itoke tu. Sheria itoke.
Sheria itoke kwa sababu gani? Mchezaji hata kama hajafanya mazoezi, wewe si kuna muda wa kujiandaa timu, siku mbili siku tatu. Waite wachezaji, afu muangalie kwenye mazoezi hajakupa kitu, usimpange. Ila kwenye mazoezi amekupa kitu, mpange. Sasa hujamuita, hujamfanyia vetting yoyote, unamwacha ili iweje?
Ule mchezo ni mbovu. Hatuwezi tukawa nyumbani afu sisi tuna mabeki watano. Hatuwezi tukawa nyumbani tuna wakabaji saba. Umeelewa? Nyumbani natakiwa tumtafute mtu. Umeelewa? Ligi ina timu 16. Wachezaji wanaoitwa Simba na Yanga. Umeelewa? KMC haina wachezaji wazuri. Kagera Sugar ina wachezaji wazuri. Geita Gold tunakwama wapi?
Akoma na kocha ni machaguo. Machaguo wachezaji.
Machaguo wachezaji. Kwani juzi si nani Yanga katoka kucheza mechi na Kagera. Tulimwona Solo Kapama katikati pale. Anachafua. Na wachambuzi wakamsifia kwamba kachafua vizuri. Imeshindikana nini kuitwa? Awesu Awesu? Kwa nini hajaitwa?
Si ambacho sija support mimi 90% kile cha mtu anayecheza beki kwenda kuwa kama winga. Yeah.
Nani huyo?
Yaani upande wa kushoto kule Kibabage anaingia Msindo. Kwani wakina Kibu Dennis si wapo jamani? Kina Kibu ukiangalia, ukienda hata Tabora United, ukienda wapi wachezaji wapo kibao. Kwa nini wasitafutwe wale pale? Wawekwe pale wacheze hiyo winga. Kwani mawinga Tanzania hamna mawinga? Watafutwe wachezaji ambao wako kiivo, yani sio beki afu anaenda kucheza winga. Kitu ambacho kwa hivi karibuni hatujawahi kuona si sehemu nyingi.
Lakini sasa
Anazingua.
Nani anazingua?
Samatta. Sasa kwa mfano ukiangalia sasa hivi hapa Bongo, wachezaji wakiwepo, kwa mfano Samatta, Msuva. Kidogo wakiwepogo hao, hata wale wapinzani wanakuwa wanaogopa. Ndio, kwa mfano Yanga pale useme Aziz Ki yupo. Alafu kuna wachezaji wengine wadogo wadogo ambao wapo ni ndio wazuri, lakini hawana ile mtu hata akishika mpira wa kumuogopa unashindwa.
Wasikalili kwamba Simba na Yanga.
Kalili kwamba Simba na Yanga ndo wanaweza wakapeperusha bendera ya taifa na Azam ndo akapeperusha bendera ya taifa, hapana. Umeelewa?
Ile ndio timu kubwa.
Kuna wachezaji wengi sana, wengi sana, timu ndogo ndogo wengi sana. Kwa sababu hao wachezaji wa timu ndogo ndogo wakienda kucheza na Simba na Yanga, unasikia kesho media zinawasifia kwamba umemwona mtoto fulani anavyong'aa, mtoto aliwafunika Simba na Yanga yule. Lakini kesho na kesho kutwa timu ya taifa ikiitwa, umuone yule kuitwa. Na sisi mashabiki wa Bongo tushajizoesha kitu kama hicho. Unakuta kwa mfano kama juzi mechi ilivyokuwa inapigwa, unasikia kabisa upande wa pili na upande wa kushoto, upande wa kulia na upande wa kushoto. Yaani mtu anasema kiungo kimemezwa. Huku anauliza hapa angekuwa Mzamiru, huyu mwingine anasema hapa angekuwa Mudasili. Ina maana kutokana na sisi wenyewe tushajiwekea yani kwamba uulizi hapa angekuwa Nassoro Kapama hapa, au hapa angekuwa Kevin Kigili hapa. Uulizi. Yaani tushajizoesha kukalili ile Usimba na Uyanga. Sasa Usimba na Uyanga hatuwezi kufika kokote. Yaani mimi naona kama kuna uwezekano tukapewa fursa na hizi timu ndogo ndogo ziangaliwe.
Sasa mechi inakuja tutatoboa.
Kwa mfano golikipa wa Uingereza, golikipa wa Uingereza, timu ya taifa ya Uingereza anatokea timu gani? Everton. Umeelewa? Kwa nini timu ya golikipa wa Uingereza wangekuwa wanachagua kama sisi, wasimtoe Man City, wasimtoe Liverpool, Manchester United, City ndio timu kubwa za Uingereza hizo. Lakini unaangalia performance ya mchezaji. Chukua performance ya mchezaji timu moja moja. Kagera Sugar kachukua mchezaji. Umeelewa? KMC kachukua mchezaji. Umeelewa? Coastal Union kachukua mchezaji. Sio unaangalia Simba na Yanga ndio unaita wakapeperusha bendera ya timu ya taifa. Kwa staili hiyo tutafeli mpaka kufa.
Tukiangalia upande wa president wa TFF, waangalie sana kwenye jinsi ya kuchagua timu. Kuna mawili. Wao wamekalili Simba, Yanga, Azam. Hata ukija Azam kuna watoto kina Idinado blaza. Sawa. Kuna watoto wazuri, kuna kina George Mpole wako nje. Kina Novatusi, Samatta nini blaza? Samatta ana msaada kwenye timu ya taifa.
Wanasema na wao ndio sababu ya kutokuwepo.
Hakuna, Samatta ana msaada timu ya taifa.
Ila mbona mechi zote
Samatta anajituma kwenye timu yake tu blaza ya klabu. Samatta ajitumi timu ya taifa blaza.
Ila Msuva.
Msuva anajituma timu ya taifa. Msuva anahakikisha anaenda, anahakikisha akipiga mpira anasogea mpaka kwa golikipa. Anahakikisha na kitu anachokifanya Msuva ni kitu kikubwa blaza.
Sasa hii sheria kusema eti kwamba oh, Msuva ameshindwa kucheza mechi kwa sababu ya nanili ya kwa sababu hana timu. Sasa hii sheria imekaaje? Yaani kwamba Msuva ameshindwa kuplay kwa sababu hana timu ya club mpaka sasa hivi hana.
Blaza, kwani kuna wachezaji wangapi hawana timu?
Amekosa timu.
Lakini tusimweke benzi kabisa kusema Samatta ndo atakuwa kina Himid Mao au tunaona blaza. Kuna Himid Mao kaanza kuitwa lini? Himid Mao kaja kuitwa lini timu ya taifa? Si alikuwa anadharaulika? Kuna kina Shua Boy blaza. Kina Jonas Mkude, mafundi wa mpira. Si umenielewa? Kuna watoto wanajua Geita Gold huko.
Kama ulivyosikia wa Tanzania kuhusu mpira wa juzi, na hayo ndio maoni. Hapa tafuta usafiri niondoke. Au sio bwana? Njoo mwanangu tuondoke mwanangu. Tuweze nipeke 7 Media. Kaka. Msiache kufuatilia 7 Media na usafiri ushafika naondoka, narudi studio. Nashukuru sana.